That one you should be assured. It gives us a sense of accommodation by the members, that even the male members found it fit to elect a lady as a speaker. That is confidence in the women leadership, and I'm grateful for that.
Maafisa wa polisi kaunti ya Kiambu wamefanikiwa kunasa bangi yenye thamani ya shilingi 108,000 katika kijiji cha Ruthiru, wadi ya Riabai. Mshukiwa mkuu Anne Njeri mwenye umri wa miaka 20 alinaswa akiwa katika harakati za kusambaza dawa hizo haramu. Mama yake pia anazuiliwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi kuhusiana na tukio hilo.
Ndio tulikuwa na kilio sana kwa hii kijiji yetu juu ya vijana kupotelea kwa bangi na kutusuiliza sisi mama yao kufanya kazi kwa shamba zetu, ndio tulikuwa tunawaogopa.
Wanakuja matoa uniform, makaweka kwa bagi, makakuja kununua bagi, wakaenda nyumbani. Na lakini wazazi wana tabu nyingi, kulipa shule, kulipa karo fees na ile pesa wanapewa, wanakuja kununuaga bagi.
Kusema kweli, mmefanya vizuri juu mmetuondolea hii kitu. Tulikuwa tunaona hofu juu watoto wa Kisii wanatoka Kisii wanakuja, watoto wa kijiji wanakuja.
Vita dhidi ya madawa ya kulevya inaendelea na hatutaacha, sababu tumekuwa tukiwatafuta usiku na mchana. Tunawapatia onyo, na ile ambayo tungetaka kuambia wananchi ni fuata sheria tukulinde ukiwa kwako, vunja sheria